Unayopitia hiyo ni njia tu ya ushuhuda wako. Ushuhuda wako ni mkuu mno. Mwamini Mungu aliye hai, yeye ana uwezo na mamlaka juu ya maisha yako. Usidharau huduma yako. Shida ni maringo, shida ni maringo. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli shida unayo, ni kweli tatizo unalo, ni kweli una maisha magumu, ni kweli unadharauliwa, wala sio uongo. Ni kweli wewe ni maskini, wala hawakusingizii, na ndivyo ulivyo. Shida pamoja na tatizo lako, humtafuti Mungu. Hilo ndilo tatizo. Haleluya, haleluya! Mungu huwaitikia wale wanaomtafuta, wale wanaomwita, wale wanaolalamika mbele zake. Mungu husikia malalamiko yao. Haleluya, haleluya! Alafu nikwambie shida nyingine, unaomba kwa kutegea, kwa kuweka mipango. Unaingia kwenye maombi ukitegemea baada ya kutoka kwenye maombi upate majibu. Hiyo nayo ni shida nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema omba bila, omba bila, omba bila, omba bila, omba bila. Wangapi wamekoma? Hata kama ukinyamaza, ila moyoni unasema nimekoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe. Hebu muulize jirani yako kwamba unaendelea lakini kwenye maombi wewe. Halafu muulize tena, ni kweli na wewe unayo matatizo, unaendelea kuomba au ulishanyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wow. Haleluya. Mzee wa kanisa, usione waimbaji wengi hawa wanaacha kuimba, usidhani kwamba labda kuna tatizo lingine. Wengine wana hasira na Mungu, wengine wana vita na nani? Kwa sababu Mungu hajashughulikia mipango yao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hebu mwambie mwenzako hilo na kaukweli kamo, na kaukweli kamo. Bwana Yesu asifiwe. Petro na Yohana wakamwambia yule kiwete, tuangalie sisi. Walipomwangalia wakaona ana hamu, ana kiu, anatarajia kupokea kitu kutoka kwa hawa watu. Wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho kwa jina la Yesu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye ushindi, jina linalohuisha. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Haleluya! Na ni kwa nini walisema kwa jina la Yesu wa Nazareti? Kulikuwa na mayesu mengi kipindi hicho. Soma tu vizuri Biblia. Kuna lingine lichawi lilikuwa linaitwa Libali Yesu. Halafu kuna Yesu linaitwa Yusto, yule Yesu. Kwa hiyo yalikuwepo mayesu mengi. Si unaelewa hata dunia ya leo kuna mtu yule anajiita Mungu wa pili. Na lingine linajiita ni Mungu la Wasukuma. Yapo tu mengi. Sasa Petro na Yohana wanamtumainishia sasa kwamba asihangaike na yale mayesu mengine. Wanamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Haleluya! Simama uende. Haleluya!
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende, simama uende. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nami narudia tena, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kipawa chako kisimame, kiende. Unaelewa, kuna vipawa vingi vimekuwa viwete, kuna huduma nyingi zimekuwa kiwete, kuna waimbaji.